Haji Isa anajishughulisha na nini? Anawezaje kukupata kama akihitaji kuchorewa picha yake?
Mr. Haji Isa Mafuru. Paint and Sip, just to have fun, to enjoy with friends. Hivyo na mapendo pia. Tunapenda kuchora wengine. Cha kwanza nimechora pundamilia kulingana na siku ya leo kulikuwa na picha ambayo imechorwa na wengi, kwa hiyo ikabidi niwe tofauti kidogo. Nikajaribu kumchora pundamilia. Kulingana na picha iliyokuwepo nadhani nimempatia, ila ni kwamba sijamjaza katika frame. Kama ni 10 ya 10 basi najipa 8 ya 10. Si 10 kwa 10 kwa sababu kuna baadhi ya vitu naona nimekosea, kama sikujaza picha, afu kuna vitu nimeongeza ambavyo havipo katika mchoro.
Kwa mfano mimi nikitaka unichore, unaweza kunichora?
Kukuchora naweza nikachora, japo haitokuwa katika ubora ule, ila naweza nikakuchora na ikaeleweka huyu ni fulani.
Na kucopy and paste, unaweza kuchora kwa kubuni image kutoka katika akili yako?
Ndio naweza, japo haitokuwa picha ambayo ni painted kwa rangi, itakuwa ni sketching, naweza nikachora. I say kiukweli wa Mungu it's almost 20 years. Ya, kwa Kigoma Paint and Sip hii ni mara ya pili inafanyika. Kwa Kigoma imekuwa introduced na dada yetu Oliver kwa mara ya kwanza, na huu ni msimu wa pili kwa sisi ambao tulishawahi kushiriki kwa mara ya kwanza. Huu ni msimu wa pili tunashiriki. Kwa hiyo tukiita Paint and Sip, hatuwezi kusema tu Paint and Sip, tutasema ni Paint and Sip season 2 kwa Kigoma mjini, kwa sababu hatujawahi kuona hiki kitu before. Ni sisi wenyewe, japo ilikuwa ni wazo la dada yetu Oliver, aliintroduce kwa wale watu wanaopenda. Sio lazima ujue kuchora hiki kitu, kwa sababu unaweza usijue ila ukaja hivyo. Ni afya ya akili vile vile. Kwanza inafanya ni refresh brain, ubongo upunguze mawazo, yani stress nini zinapungua. Afu cha pili una gain new friends. Kama hivi leo nimekutana na Sister Jackie ambaye sikuwepo naye before, brother hapa before sikuwa na wewe, ila some of them tulikuwa nao season 1 na season 2 pia tunao. Of course kwa jinsi nimevyoshiriki hii event na yani tofauti ya event ya kwanza na hii ya pili, kuna utofauti nimeuona leo baada ya yule binti wa kizungu kushiriki pale. I don't know kama huko kwao wanasoma au vipi, ila jinsi anavyochora yeye na uchoraji wetu sisi kuna utofauti, kwa sababu kulingana na picha ilivyokuwa kwa muda alotumia, japo hakumaliza, alichora then akatoa excuse akaondoka, ila kwa muda alotumia kuichora ile picha ilikuwa ni muda mdogo sana, afu alikuwa ameshachora kipengele kikubwa sana ambacho kwa sisi wengine ilikuwa ni tofauti. Nilichojifunza kutoka kwa yule, siwezi kusema kwamba ni sana, ni umakini tu, kwa sababu kama ana uwezo wa kufanya kitu kigumu kwa haraka, inamaanisha umakini wake ni mkubwa zaidi ya sisi wengine. Hapana, simaanishi kwamba umakini wa sisi ngozi nyeusi. Yaani tukija kwenye uhalisia katika swala la confidence, ngozi nyeupe kwa ngozi nyeusi, ngozi nyeupe iko more confident than sisi wengine. Kwa hali ya kawaida sisi ambao tunashiriki event, wengi tunakuwa tuko slow kwa sababu hatufanyi kitu mara kwa mara. Yaani tunasubiria event itokee ile ndio mtu aende akachore. Sio kwamba mtu labda anakuwa hawezi kuchora, hamna. Ila kulingana na mitikasi yetu sisi Waswahili, unaona ni kitu ambacho tunafanya tu ile for fun. Alafu kuna issue nyingine unafanya mtu kwa ajili ya kupata hela. Kwa hiyo unaona siwezi kukomana kuchora, ngoja nifanye hiki kitu kwanza, nikipata muda ndo nitachora. Sasa unakuta mwezi mzima, unakuta weekend tuna weekend napo unakuta mazonge mengi, kwa hiyo unashindwa kufanya. Kama tutakuwa tunafanya mara kwa mara mara kwa mara, nadhani tutakuwa vizuri zaidi. Nilichojifunza kupitia yule binti, tujiamini tu, ni kuongeza tu tujiamini basi, ila sidhani kama ana maajabu hayo, ila sitaki kuona kwamba ni mara sana kwenye uchoraji, kwa sababu sketch kaikuta tayari, picha tayari kwa isha mtu kai sketch kaiandaa kila kitu. Kwa hiyo nadhani ningejifunza zaidi kama angeanzia mwanzo mpaka mwisho wa ile picha, huenda kuna kitu ningejifunza, kwa sababu tunatofautiana katika kusketch. Kila mtu ana staili yake ya kusketch, kila mtu ana uanzishaji wake. Kuna mwingine hawezi kusketch bila kuchora draft, mpaka achore draft ndo sketch. Mwingine ana sketch tu moja kwa moja. Hapana, mimi mwenyewe naweza nika sketch vizuri, ila kwenye swala la upakaji rangi kidogo ikawa shida
Kwa hiyo ana sifa ya upakaji rangi mzuri Okay.
kabisa.
Kwa hiyo Tumpe credit zake.